Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
So inafaa ndani yetu kama vile tunaangalia maisha ya Yakobo, ndani yetu tunaendelea tukiyatazama maisha yetu na kurekebika kama vile Yesu anatufundisha kuhusu unyenyekevu. So tunapoangalia maisha ya Yakobo katika hiyo hadithi ambayo tumesoma, hiyo hadithi kuna mahali amemenyana na malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. Ameamua kumenyana na malaika wa Bwana. Kwa nini? He was persistent. Alikuwa anafuatilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufuatilia, yani ile hata kama umesikia ni kurejeshewa, hautakuwa tu ukisikia kurejeshewa. Ukikuja Sunday ndio tunakukumbusha ati kuna kurejeshewa. In another way, maisha yako kila siku utakuwa unakumbuka unahitaji kurejeshewa katika area fulani. Bwana asifiwe. Inawewe kuna ile kiburi na ile hali ya kujitetea unaiweka chini, unaishusha, unavaa unyenyekevu na unaambia Roho wa Mungu nisaidie kunyenyekea ili nipate kurejeshewa. Bwana asifiwe. Miaka 20 Yakobo alikuwa amekaa katika hali ya unyenyekevu, kwa sababu tunamuona hii kitambo afike mahali anamenyana na malaika, amefinyiliwa na Labani kwa miaka 20. Bwana asifiwe. Amefinyiliwa kwa sababu hata wakati anapatiwa mke, amefanya kazi miaka 7, lakini hakupatiwa yule alikuwa anataka. Bwana asifiwe. So tunaona ya kwamba katika hiyo hadithi ambayo tumesoma kuna mahali anamenyana na malaika kwa sababu ameona kuna vitu ambavyo ninahitaji Mungu anifanyie. Haleluya. Tunaona katika hiyo I don't know whether it is andika watu wa media sound room, tunaomba utuwekee hiyo mstari ambao tumesoma ya kwamba alihakikisha ama alishika malaika wa Bwana akamwambia ni lazima unibariki. Lakini Yakobo akajibu, that is be, sitakuacha uende usiponibariki. Bwana asifiwe. Katika hiyo hadithi tunaona persistence, tunaona kufuatilia ya kwamba amemenyana na malaika usiku mzima, lakini anafika mahali anaambia Bwana, hata kama unataka kwenda, malaika wa Bwana, ni lazima unibariki. Bwana asifiwe. Sijui ni nini ambao unasema ya kwamba hata kama kuna hali inakaa haipendezi katika maisha yangu, ni lazima hii nirejeshewe katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama huyo? Mimi niko mmoja wa wale nasema ninataka kurejeshewa, hata kama hali inakaa haipendezi, lakini nataka kurejeshewa. Bwana asifiwe. Tuinue mkono kwa Bwana kama ungependa kurejeshewa. Amen. So nataka uwe na hali ya kusisitiza. Amen. Persistence, ya kwamba haitakuwa ya kwamba ni wakati tunaitana kuomba, lakini utatenga wakati wako ili uweze kuwa na Bwana na uweze kuomba. Tusome katika kifungu, tupatie katika Matthew 14, chapter 14 3, alafu tutasoma kutoka kwa hizo hadithi that 13 to 21. Hapa Yesu ukisoma kabla ya hii hadithi, Yesu amesikia kifo cha Yohana Mbatizaji, na kwa hivyo akaamua kutoka mahali pale na Asifiwe. So ameacha umati, ameenda faragani, lakini Biblia inasema ya kwamba umati ukamfuata. Amen. Kwa nini walimfuata Yesu? Kwa sababu walikuwa wanataka kusikia ama kupewa maneno ya ambayo Yesu alikuwa anaongea. Na kile ambayo Yesu alikuwa amebeba, walikuwa wanatamani sana wakipate. So tunaona katika hii hadithi pia kusisitiza kwa sababu wakati wanafunzi wa Yesu ama umati Yesu ameondoka, wanafunzi wa Yesu wakamfuata na pia umati ukamfuata. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha ya kwamba wakati unatafuta kitu hauchoki. Unafuatilia. Kwa nini wanafuatilia? Kwa sababu wanataka kusikia ama kuelewa kile Yesu anacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So sijui kama huwa unafuatilia. Unafuatilia kwa njia gani? Lakini naongelea kuhusu kufuatilia. Hapa tunaona wanafunzi wa Yesu na umati. Yesu ameondoka akaenda faragani kwa sababu alikuwa anataka pengine kuomba, lakini umati umemfuata. Bwana asifiwe. So Yesu anaona the situation, anaondoka anaenda kidogo faragani, lakini umati unaamua kumfuata. Jambo ni kwamba katika hali ya maisha ya kiroho, tunapoangalia kutafuta kurejeshewa, lazima tufuatilie. Amen. Hadithi nyingine iko katika kitabu cha Luke chapter 24, 24:13. Amejidhihirisha kwa wanafunzi wake, na Biblia inasema ya kwamba anatembea katika barabara ya Emau ama the road of Emmaus. Na katika mstari wa 13 inasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa mbili. That is 14, 14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akamwambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakavunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? 19 Akamuuliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mambo mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi na hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda karibu, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake waliosema, ila yeye hawakumuona.
Nataka uruke katika mstari wa 30, maybe 32, 31, 32. Ambiana, je, mioyo yetu, turudi that 31. Wakafumbu 30, sorry. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Turudi 29, turudi 29. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Bwana asifiwe. Wanatembea pamoja katika barabara ya Emau, lakini katika miongoni mwao hata wamtambui Yesu. Amejidhihirisha, ako katikati yao. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu anatutokeanga tu kighafla. Hata saa zingine hujui ni Yesu, lakini kuna hali inakuja katika maisha yako, unakuta ya kwamba kuna hali ambayo unafaa kuangalia, lakini ukioverlook umepitwa na baraka za Yesu. Lakini hapa tunaona ya kwamba hata wakati wametembea ikafika mpaka usiku,